Mhm.
Ninapozungumza mirathi, maana yake nini?
Mm.
Mirathi ni mali ambazo anakuwa ameziacha marehemu na kuonyesha ni kwa namna gani katika utaratibu ule ambapo zile mali zinaenda kwa wale warithi wake.
Mhm.
Kwa hiyo hapo tunapozungumza mirathi ni zile mali ambazo marehemu anakuwa ameziacha na zile taratibu ambazo zitaendelea katika kuhakikisha kwamba zile mali zinakwenda kwa wale ambao ni warithi wake.
Ndio. Walengwa.
Lengo.
Mhm.
Hiyo ndio tunazungumzia swala la mirathi.
Mhm.
Lakini unapozungumza swala la wosia, sasa wosia ni ile kauli aidha ya matamshi ya maneno ama ya maandishi ambayo mtu kabla ya kufariki anakuwa ameweka bayana, ameshabainisha kwamba endapo nitakuwa sipo duniani, basi mali zangu zitapelekwa au zitagawanywa katika utaratibu gani, au mali zangu nani atazisimamia.
Mm.
Kwa hiyo unapozungumzia hapa sasa masuala ya wosia, kwa hiyo wosia ni kitu ambacho mtu anakuwa amekiweka kabla hajafariki.
Ndio.
Lakini unapozungumza swala la mirathi ni baada ya mtu kufariki. Sasa zile mali taratibu zake zinakaa katika namna gani? Na kikubwa ni kwamba huwezi kuzungumza mirathi bila kutaja wosia, maana mirathi ipo ya namna mbili.
Mhm.
Mm.
Mirathi palipokuwa na wosia na mirathi ambapo hapana wosia. Na asilimia kubwa ya mirathi nyingi ambazo zinasimamiwa utakuta kwamba ni zile ambazo labda bahati mbaya marehemu hakuandika wosia, na ndipo migogoro ilipojaa huko.
Wosia. Mhm.
Kama hujaandika wosia, maana hakuna mwamuzi wa zile mali zako zaidi ya wale waliokaa wakae kama vikao, waamue kama ndugu, wao ndo wajipangie kwamba mali zako zitakaaje.
Mm.
Mhm.
Mimi naichukulia kwamba unapoandika wosia unaenjoy wakati haupo, yaani kwamba haupo duniani, lakini unaenjoy kwamba kile ambacho umekiacha kitaenda katika utaratibu ambao unataka uwe.
Mhm.
Unataka.
Yaani unaenjoy kule ambako uliko kwamba mali zangu, kwa sababu ushaweka bayana kwamba mali zangu hizi nani azisimamie,
Mhm.
Mm.
ziende kwa nani. Hata swala pia la watoto, unajua saa nyingine unapokuwa umefariki, bahati mbaya unaweza ukashangaa kwamba watoto unaweza pale inapotokea bahati mbaya mama na baba wamefariki, unajua watoto wanagawanywa kama mpira, huyu aende huku au aende huku.
Mhm.
Lakini kama ungekuwa umeandika kitu kama wosia, ni rahisi hata kupangilia kwamba watoto wangu wakae wapi, nani awatunze, nani awalee, kwa sababu tunaona mazingira yalivyo.
Mm.
Wewe kama baba au kama mama, unajua ni rahisi kujua kwamba nani anaweza kaangalia vema mali zako, nani anaweza kaangalia vema watoto wako. Ndio maana anasema unapoandika wosia ni kwamba unaenjoy wakati haupo, kwamba kile ambacho umekitamani kifanyike kinafanyika. Lakini unapozungumzia sasa masuala ya mirathi, ndio maana nasema kuna mirathi palipo na wosia na mirathi ambapo hapana wosia.
Mm.
Sasa mirathi ambapo hapana wosia, changamoto kubwa inayotokea ni kwamba inakuwa na mlolongo katika kuangalia namna gani masuala ya mali hizi zitatunzwa.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa lazima watu waelewe, tunapozungumza mirathi tunazungumzia zile mali ambazo marehemu anakuwa ameziacha na taratibu za ugawaji.
Mm.
Lakini tunapozungumza wosia, basi ni yale matamshi au maandishi ambayo mtu anayaweka wakati akiwa bado hai.